Mashaka.
We are more blessed.
Tumebarikiwa zaidi,
We are more favored.
tuna kibali zaidi,
More than those who saw Christ physical.
zaidi ya wale waliomwona Kristo kwa macho ya damu na nyama.
Us, praise God, we are more blessed because we believe Jesus even if we not see him.
Sisi tumebarikiwa zaidi kwa sababu tunamwamini Yesu hata kama hatujawahi kumuona.
Yeah, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So the level of our faith
Kwa kiwango cha imani yetu
is the highest faith.
ni kiwango cha hali ya juu sana.
Praise God, hallelujah. Even the disciples of Christ, when they look at us, they are wondering,
Hata wanafunzi wa Kristo wanapotuangalia wanashangaa,
which kind of the people?
hawa ni watu wa aina gani?
They believe Jesus even without seeing him.
Wanamwamini Yesu hata bila kumuona.
They love Jesus even without seeing him.
Wanampenda Yesu hata bila kumuona.
Others, they left their husband
Baadhi yao wameacha hata waume zao kwa sababu ya Yesu tu, kwa sababu ya Yesu.
because of Jesus. Because of Jesus. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Others, they left their wife because of Jesus.
Wengine wameacha wake zao kwa sababu ya Yesu,
But they have never seen him.
lakini kama hawajawahi kumuona.
The power of believing
Nguvu ya kuamini
make us to see Jesus physically.
imetufanya tumuone Yesu.
The power of believing
Nguvu ya kuamini
make us to be close to God,
imetufanya tuwe karibu na Mungu na sio nje hapo.
not out of it. That's why the things of God need us to believe.
Ndio maana vitu vya Mungu vinatuhitaji tuamini.
No matter how you read the Bible,
Haijalishi kwa kiasi gani utasoma Biblia,
if you don't believe what is written,
kama hauamini kilichoandikwa haina maana yote.
it's useless. That Bible become novel.
Hiyo Biblia inakuwa kitabu cha kawaida tu.
Your Bible will become a magazine.
Biblia yako itakuwa kama magazeti tu,
Like as a magazine you are seeing every day
kama magazeti mengine unaona kila siku hapa duniani.
around the world. Because what makes the word of God to become reality
Kwa sababu nini kinafanya neno la Mungu liwe halisi?
is your believing.
Ni kuamini kwako.
What makes the word of God to become reality
Nini kinafanya neno la Mungu liwe halisi kwenye maisha yako?
in your life is your believing.
Ni kuamini kwako.
Out of it, you're wasting your time.
Nje hapo unapoteza muda wako.
You'll be a person of holding the Bible,
Utakuwa mtu wa kushikilia Biblia tu.
going to church, reading, coming back home.
Unaenda kanisani, unasoma, unarudi nyumbani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You need to believe in the word of God.
Unahitaji kuamini katika neno la Mungu.
You need to believe in what you are reading in the Bible.
Unahitaji kuamini katika kile unachosoma ndani ya Biblia.
Because Bible is a life for those who believe.
Kwa sababu Biblia ni maisha kwa wale wanaoamini.
It's a life for those who believe.
Ni maisha kwa wale wanaoamini.
The Bible you have
Biblia ulionayo
and the word that is inside the Bible,
na neno ambalo liko ndani ya Biblia
it is the beautiful life
ni maisha mazuri ukiliamini.
if you believe. But if you don't believe, it's just a novel.
Lakini kama huamini, ni kitabu cha kawaida tu.
You can open your Bible
Unaweza kufungua Biblia yako
in the book of John.
kwenye kitabu cha Yohana.
John 20,
Yohana sura 20
verse 27 up to 29.
mstari wa 27 mpaka 29.
You can read there.
Unaweza kusoma pale.
Kitabu cha Yohana sura 20 27
Up to 29.
mpaka 29.
Yes.
Nasema, kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
Praise God.
Tomaso.
Did you see it?
Unaweza kuona
Tomaso, he touched the hand of Jesus.
Tomaso aliushika mkono wa Yesu.
He touched the body of Jesus.
Aliugusa mwili wa Yesu.
And he saw Jesus, but he did not believe.
Na alimuona Yesu, lakini hakuamini.
He saw Jesus.
Alimuona Yesu.
He touched his hand. He touched his body.
Aligusa mikono yake. Aligusa mwili wake, lakini hakuamini.
But he did not believe. He said,
Yesu akasema,
don't be unbelief.
usiwe mtu asiyeamini.
So it is not about seeing.
Kwa hiyo sio kwa habari ya kuona,
It's all about believing.
ni yote katika kuamini.
Even if Jesus will appear today here,
Hata kama Yesu atatokea leo hapa Akashuka huu.
Some of you will run away.
Baadhi yenu mtamkimbia.
Some of you, you will run away.
Baadhi yenu mtakimbia.
See the light
Unaona nuru inashuka pale madhabahuni.
there in the altar there, on the altar.
Natokea.
You see that people, we are waiting prophet. What is going to say?
Tunamsubiri nabii, nini anaenda kusema?
You will see people going there outside, say, I'm going to toilet there outside.
Unaweza kuona watu wanatoka huko nje wanasema naenda chooni.
You're opening the main gate, you are saying, I'm going to toilet.
Unafungua lile gate unasema naenda chooni.
And he's saying, I'm Jesus.
Na anasema mimi ni Yesu.
You say, no, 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 no.
Unasema hapana.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
This is a problem of unbelieving.
Hili ndio tatizo la kutokuamini.
That's why there are a lot of people,
Ndio maana kuna watu wengi
Holy Spirit can talk to them,
Roho Mtakatifu anaweza kusema nao,
but they don't believe in the Holy Spirit.
lakini hawaamini kama ni Roho Mtakatifu anasema nao.
You may be in the room of your prayer home.
Unaweza kuwa kwenye chumba cha maombi kule nyumbani kwako, baada ya kumaliza maombi yako
After finishing your prayer, you hear a beautiful voice God talking to you through His Spirit.
unasikia sauti nzuri inaongea kwenye masikio yako, lakini unasema hii ni akili yangu.
But you think it's your mind. The danger of the unbelief.
Hatari ya kutokuamini.
He's talking to you, Holy Spirit.
Anaongea, Roho Mtakatifu anaongea na wewe baada ya kumaliza maombi yako,
After finishing prayer, because you have devil mind.
kwa sababu una ufahamu wa shetani.
You know the knowledge about my grandpa, he was a witch.
Najua tu ufahamu wa babu yako alikuwa mchawi,
My grandmother, she was a witch doctor.
bibi yako alikuwa ni mganga kienyeji.
This is what is going on in your mind.
Hicho ndio kinachoendelea kwenye ufahamu wako.
So when God speaks through the Spirit,
Kwa Mungu anaposema kupitia Roho wake,
I see now she came here.
na najua sasa yule bibi amekuja, unaanza kukemea katika jina la uweza Yesu, katika jina la Yesu, wewe sauti ya kipepo ya uovu, na kukemea, na kukemea.
You started rebuking in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, you evil voice, I rebuke you. I rebuke you. You are rebuking the voice of God
Unaikemea sauti ya Mungu
because of your unbelief.
kwa sababu ya kutokuamini.
What makes me to be here?
Nini kimenifanya niwe hapa?
My belief to Christ.
Imani yangu kwa Kristo.
What makes me to be here?
Nini kimenifanya nifike hapa?
My faith to Jesus.
Ni imani yangu kwa Yesu,
It is not about seeing.
sio kwa habari ya kuona.
It is all about believing.
Ni yote katika kuamini.
There are some people,
Kuna baadhi ya watu
God, He performed a lot of miracles in their life.
Mungu amefanya miujiza mingi kwenye maisha yao, lakini bado
But still, they don't believe
hawaamini
that is God.
kwamba ni Mungu alifanya.
He did it. There are some people,
Kuna baadhi ya watu
they have a beautiful life, nice car, but still they don't believe that it's God who did it.
wana maisha mazuri, magari mazuri, lakini bado hawaamini kwamba ni Mungu alifanya.
Small challenge, they started doubting their relationship with God.
Changamoto ndogo tu, wanaanza kuwa na mashaka mahusiano yao na Mungu.
Why?
Kwa nini?
They forget all what God did in their life.
Wamesahau yote ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yao.
You see cars, you see house surrounding you, beautiful house.
Naona magari, naona nyumba zinakuzunguka, nyumba nzuri, Mungu.
Praise God. Others, they don't have.
Wengine hawana.
You eat well.
Unakula vizuri,
Your house is a beautiful house.
nyumba yako ni nyumba nzuri.
Others, they don't have a house like you have.
Wengine hawana nyumba kama ulionayo, lakini bado
But still, you are doubting God.
una mashaka na Mungu.
So even God is wondering,
Hata Mungu anashangaa,
so which thing I can do to this person
nini, kitu gani ambacho naweza kufanya kwa huyu mtu
so that he can believe in me?
ili aweze kuniamini?
Keep reading.
Endelea kusoma.
Mstari wa 28. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki.
Do you get it?
Unaweza kuona
Do you get it? He said Jesus,
Yesu alisema hivi.
we are more blessed us.
Tumebarikiwa zaidi sisi.
They are more blessed.
Wamebarikiwa zaidi
Those who believe in Jesus without seeing him.
wote wanaomwamini Yesu bila kumwona kwa macho ya damu na nyama.
So me and you, we are more blessed because we believe Jesus even if we not see him.
Kwa manake mimi na wewe tumebarikiwa zaidi kwa sababu tunamwamini Yesu hata kama hatujawahi kumwona.
We believe he's our Savior, he's our healer, he's our provider, he's our master, he's our king.
Tunaamini yeye ndio Mwokozi wetu, ndio mponyaji wetu, ndio mtoaji wetu, ndio kiongozi wetu, ndio mfalme wetu.
By the way, is everything that we have.
Na kwa sababu hiyo ndio kila kitu tulicho nacho.
By the way, it is the life that we have.
Na kwa sababu hiyo ndio maisha tulio nayo.
By the way, it is the only king that we have.
Na kwa sababu hiyo ndio mfalme pekee tuliye naye.
We believe it.
Tunaamini.
That's why he said Jesus. This word was not, it was not from just a man
Ndio neno alikutoka tu kwa mtu kwamba umebarikiwa.
that we are blessing. It was from the mouth of Jesus.
Limetoka kwenye kinywa cha Yesu.
So he was telling Thomas,
Kwa alikuwa anamwambia Tomaso,
those who have never seen me,
wale ambao hawajawahi kuniona wamebarikiwa zaidi.
they are more blessed. He said Jesus, and you are doubting
Yesu alisema hivi. Na bado una mashaka.
Jesus.
Una mashaka na Yesu.
Blessed as you are, what you need,
Vile ulivyobarikiwa, nini unachokihitaji?
you want to see him physical.
Unataka umuone kwa macho ya damu na nyama.
The only way that can make you to see him physical
Njia pekee ambayo itakufanya umuone kwa macho ya damu na nyama ni kumwamini yeye.
is you are believing in him. Through believing, we see the reality Jesus.
Kupitia kuamini tunamuona Yesu halisi
Through believing.
kupitia kuamini.
But out of believing, there is no way you can see Jesus.
Lakini nje ya kuamini hakuna namna unaweza kumwona Yesu.
You are busy saying,
Unashughulika sana kusema
until he healed me,
mpaka ameniponya nitamwamini.
I will believe him. But he give you breathing to breathe.
Lakini amekupa pumzi ya kupumua na bado unapumua.
And you are breathing. Until he just say, give me money.
Mpaka Yesu amenipa fedha, kwa nitamwamini kwamba ni Yesu amenipa.
So I believe it's Jesus is real. Others, they are dying, you are breathing.
Wengine wanakufa, wewe unaendelea kupumua,
But you don't believe it is him that give you life.
lakini uamini kwamba ni yeye amekupa maisha.
You don't believe that you are breathing because of him.
Hauamini kwamba unapumua kwa sababu yake, lakini mlengo wako
But you are focusing until he give me car.
mpaka amenipa gari.
So prophet, if you want me to believe
Kwa nabii, kama nataka mimi niamini, nimwamini Yesu,
Jesus, until he heal me.
ni mpaka ameniponya
And you are still breathing.
na bado naendelea kupumua.
You have two hands.
Una mikono miwili, una miguu miwili, sio kipofu,
You have two legs. You're not blind. You're not disabled.
sio mlemavu,
You don't see the beauty of God.
hauoni uzuri wa Mungu.
So even if he will heal you,
Kwa hata akikuponya
there is no way you can believe.
hakuna namna ukamwamini,
Because believing in God is now.
kwa sababu kumwamini Yesu ni sasa.
I have disease.
Nina ugonjwa,
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have money.
Sina fedha,
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have a house.
Sina nyumba,
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
Praise God. I don't have a husband.
Sina mume,
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have a wife.
Sina mke,
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have a job.
Sina kazi,
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have anything, but Jesus is my Lord and my Savior.
Sina chochote, lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
They chased me out from the job. They chased me out from the job.
Walinifukuza kwenye kazi,
But Jesus is my Lord and my Savior.
lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have a business, but Jesus is my Lord and my Savior.
Sina biashara, lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
And I believe He is my reigning King.
Na ninaamini ndio mfalme pekee anayetawala kwenye maisha yangu.
I don't have a helper.
Sina msaidizi, sina mtu wa kunisaidia,
I don't have any helper. But Jesus is my helper.
lakini Yesu ndio msaada wangu.
What Christ needs in our life.
Hicho ndicho Kristo anakihitaji kwenye maisha yetu.
I am sick.
Ninaumwa.
Oh, the problem I have until Jesus, and he healed me.
Tatizo nililonalo mpaka Yesu, Mpaka Yesu ameniponya.
Until he healed me.
Mpaka ameniponya.
So I will believe.
Kwa nitaamini.
He cannot waste his time with you.
Hawezi kupoteza muda wake na wewe.
Because you don't appreciate with the great thing that he gives.
Kwa sababu huthamini vitu vikubwa ambavyo amekupa.
You're not blind, you are seeing.
Sio kipofu unaona.
You're not a disabled.
Sio mlemavu.
But just a disease makes you to doubt Jesus.
Lakini ugonjwa tu Umekufanya uwe na mashaka na Yesu.
Just a problem you have.
Tatizo tulilo nalo.
So change your mind.
Geuza ufahamu wako.
We are more blessed.
Tumebarikiwa sana.
You are more blessed.
Umebarikiwa sana.
Because you believe in Jesus, even if you have never seen him.
Kwa sababu unamwamini Yesu. Hata kama hujawahi kumuona.
You are more blessed.
Umebarikiwa sana.
You believe in the word of God. That the word of God is a reality word.
Unaliamini neno la Mungu. Kwamba neno la Mungu ni halisi.
The word of God is a God himself.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
The more you believe in the word of God, the more God is manifesting himself in you.
Kwa kadri unavyoamini neno la Mungu, ndivyo Mungu anajidhihirisha mwenyewe ndani yako.
Because the power of God is living in his word.
Kwa sababu nguvu ya Mungu inaishi kwenye neno lake.
Not out of his word.
Na sio nje ya neno lake.
It is true.
Ni kweli.
Prophet can come in your life.
Nabii anaweza kuja kwenye maisha yako.
He can prophesy to you.
Anaweza kukutabiria.
You can receive a prophecy.
Unaweza kupokea unabii.
And a God, he can fulfill his word.
Na Mungu anaweza kalitimiza neno lake.
But remember one thing.
Lakini kumbuka jambo moja.
What will make you to remain
kitakachokufanya ubakie imara,
strong it is not the prophecy, the word of God.
sio ule unabii uliopokea, Lile neno la Mungu.
Prophecy can come in your life to fulfill the things of the flesh.
Unabii unaweza kuja kwenye maisha yako kutimiza vitu vya kimwili.
But the word of God is for life.
Lakini neno la Mungu ni kwa ajili ya uzima.
Is for life.
Ni kwa ajili ya uzima.
The word of God is for the life.
Neno la Mungu ni kwa ajili ya uzima.
So the life we have, it is the word of God.
Kwa maisha tulionayo, ndio neno la Mungu.
Child of God, children of God, start believing.
Mtoto wa Mungu, watoto wa Mungu, Anza kuamini.
Start believing in the word that you are leading.
Anza kuamini katika neno unalosoma.
Start believing because God is a word.
Anza kuliamini. Kwa sababu Mungu ni neno.
It is not out of his word. I am telling you, because I'm a prophet, I'm telling you.
Hayuko nje ya neno lake. Ninakwambia. Kwa sababu ni nabii nakwambia.
I know the value of the word of God.
Najua thamani ya neno la Mungu.
I have seen the power of the word of God.
Nimeona nguvu ya neno la Mungu.
I have seen it.
Nimeona.
Remember, front of you, I'm the man that I received prophecy from my father in the Lord, Prophet T.B. Joshua.
Kumbuka mimi ambaye niko mbele yako ni mtu ambaye nilipokea unabii kutoka kwa babangu Nabii TB Joshua.
After receiving prophecy, I did not took my time to stay, to sit down.
Baada ya kupokea ule nabii, sikuchukua muda wangu kukaa chini.
God will use me.
Mungu atanitumia.
He said that.
Amesema hivyo.
God will use me.
Mungu atanitumia.
And I left my Bible there.
Na naacha vitabu vyangu pale.
God will use me.
Mungu atanitumia.
He said, prophet, God will use me.
Nabii alisema Mungu atanitumia.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
I know what I'm saying.
Unaelewa ninachosema?
After saying it, I said, okay, where God is living.
Baada ya kusema, nasema Mungu anaishi wapi?
I started knowing, okay, he said God will use me.
Amesema Mungu atanitumia.
So where God is living?
Sasa Mungu anaishi wapi?
Wow. God is living in his word.
Mungu anaishi kwenye neno lake.
So the only way that can make me to walk with God,
Kwa njia pekee inatufanya nitembee na Mungu,
the only way that can make God to use me is how much I feed in my heart his word.
njia pekee itakayofanya Mungu anitumie ni kwa kiasi gani naulisha moyo wangu na neno la Mungu, kama alivyosema.
As he said, ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Yes, prophets came in my life through the great man of God.
Unabii ulikuja kwenye maisha yangu kupitia mtumishi wa Mungu mkubwa.
But I did not sit down.
Lakini sikukaa chini.
Oh, it's okay. God said he will use me.
Ndio, Mungu amesema atanitumia.
I'm just home drinking a coffee.
Niko nyumbani na kunywa kahawa.
No, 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 no.
Hapana.
After receiving a prophecy, I said, wow, thank you for this prophecy.
Baada ya kupokea unabii, nikasema sawa, asante kwa unabii huu.
But what I need, it is not only God to use me, but God to dwell in me.
Lakini ninachohitaji sio tu Mungu anitumie, lakini Mungu akae ndani yangu.
So which way that can make God to dwell in me?
Kwa njia gani itanifanya Mungu akae ndani yangu?
So I understand God is word.
Nikaelewa kwamba Mungu ni neno.
So the more I keep reading the word of God, the more I meditate the word of God and obeying his instruction, my life becomes reality.
Kwa kadri naendelea kusoma neno la Mungu, ndivyo natafakari neno la Mungu na kutii maelekezo yake, maisha yangu yamekuwa halisi.
Reading the Bible without believing what it is written inside.
Kusoma Biblia bila kuamini kilichoandikwa ndani haina maana yoyote.
it is useless. Because the Bible is not a history.
Kwa sababu Biblia sio historia.
It's not a history.
Sio historia.
That's why Bible is only true book in the world.
Ndio maana Biblia ndio kitabu pekee cha kweli dunia nzima.
The Bible you have,
Biblia ulionayo,
among all the book,
katika vitabu vyote
Bible is the number one.
Biblia ndio kitabu cha kwanza.
So the Bible you have, it is the true life.
Kwa Biblia ulionayo ndio maisha halisi.
The Bible you have.
Biblia ulionayo.
So rejecting the word of God
Kwa kulikataa neno la Mungu
is rejecting your true life.
ni kuyakataa maisha yako ya kweli.
So if I spend my time,
Kwa hiyo kama nitatumia muda wangu,
you stand up, you stand up, you stand up, you stand up.
wewe simama, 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 simama.
Another Sunday, this side, you stand up, you stand up, stand up, you.
Jumapili nyingine, wewe simama, wewe simama, wewe.
I saw this, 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 this.
Niliona hiki na hiki na hiki na kuharibu.
I'm destroying you. I'm more proud
Nasikia fahari zaidi ninapokulisha neno la Mungu,
when I'm feeding you the word of God. Because the word of God carries power.
kwa sababu neno la Mungu limebeba nguvu.
My people perish because of the lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
The knowledge of who?
Maarifa ya nani?
The knowledge of God.
Maarifa ya Mungu.
The knowledge of who?
Maarifa ya nani?
Of God.
Maarifa ya Mungu.
If you have God's word,
Ukiwa na neno la Mungu,
nobody can attack you.
hakuna hata mtu mmoja anaweza kushambulia.
Nobody
Hakuna mtu yote
can make you cheap.
anaweza kufanya kukurahisisha.
Nobody can lie to you.
Hakuna kufanya kuongopea.
Why?
Kwa nini?
You have the word of God.
Una neno la Mungu.
You believe in the word of God.
Unaliamini neno la Mungu.
And the word of God carries all the power of God.
Na neno la Mungu limebeba nguvu yote ya Mungu.
Change now.
Badilika sasa.
Change now.
Badilika sasa.
Start loving the word of God.
Anza kulipenda neno la Mungu.
Remember, no matter how you will see,
Kumbuka, haijalishi kwa kiasi gani utaona,
if you don't believe, you are wasting your time.
kama huamini unapoteza muda wako.
Remember, our life in Christ
Kumbuka, maisha yetu ndani ya Kristo
is all about how much we believe.
ni yote kwa kiasi gani tunaamini.
If we believe, we shall see.
Tukiamini tutaona.
If you believe,
Ukiamini
you will see.
utaona.
If you don't believe, there is no way you can see.
Kama huamini hakuna namna ukaona.
Because our life in Christ
Kwa sababu maisha yetu ndani ya Kristo
is all about believing.
ni yote katika kuamini.
If you don't believe, no way.
Kama huamini hakuna namna.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
If you believe, and you trust in the Lord, you will never be the same. Never be the same. You will never be the same. Never. If you believe and trust in the Lord, you will never be what? You will never be the same. If you believe and trust in the Lord, you will never be what? You
Ukiamini na kuweka tumaini katika Bwana hauwezi kuwa kama ulivyokuwa.
will never be the same.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.